Rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Alhamdulillah, tumetoka katika hutuba ya Ijumaa. Wajua Ijumaa ni sikukuu kwetu sisi Waislamu, na Ijumaa ni siku kubwa, hata viumbe wote wanaiogopa, na imeelezwa kiama ni Ijumaa na Mtume, japo hajatajwa ni Ijumaa ipi. Siku ya Ijumaa itakiwa tuwe makini hatari. Mbele yangu niko na mshushu wa mbuzi. Mbele yangu niko na mshushu wa mbuzi ambao napenda kuchanganya na pakanga. Mshushu wa mbuzi ni dawa moja hatari sana. Juzi simetoka kijijini Tanga, mchumaji nilimwambia niletee safari nzima, kaniletea kidogo, lakini hata huko Dar kuna sehemu tunaupata. Wenyewe wazee wa kule wanaulaga na karanga, una kazi nyingi mshushu wa mbuzi. Nikakata mdomo. Mshushu wa mbuzi ni dawa, nitakwambia dawa ya nini eh? Mwenyewe mwenyewe. Huu mti huu tunauchanganya na dawa 2, 3, na dawa tatu pamoja na hii ya 4. Ukishatengenezwa unapata dawa hii hapa, inaitwa Alqawiyul Awwal. Alqawiyul Awwal. Hii dawa hii hapa inakuwa ishapikwa, ishafanywa kila kitu. Hii dawa ya kwanza. Dawa ya pili ni dawa hii hapa. Humu ndani yake mna dawa inaitwa mchefuo, mchefuo uchawi. Alafu kuna dawa nyingine hapa inaitwa nini? Pilipili manga. Hii dawa hii ina mabakuli 12 ya dawa tofauti, zile kule pale chini sijazileta. Hizi dawa zote zikichanganywa inapatikana dawa hii hapa inaitwa Dhuful Jinsia. Hizi dawa hizi, hii ni zawadi, na zawadi hii kila atakayeitumia atanipongeza la mwanzo, pili atanishukuru, tatu atanisifu. Hii dawa hii atakayeitumia kwanza atanipongeza, pili atanishukuru, tatu atanisifu na ataniombea dua pia. Hii dawa hii matatizo zaidi ya 10 ya kina baba. Tatizo la mwanzo, wale kina baba ambao mkojo hauishi, mkojo kila saa na unatoka kidogo, tatizo la tezi dume. Hili ni tatizo hatari na ni tatizo ambalo linawaondoa wengi. Tatizo la prostate cancer, tatizo la tezi dume ambalo linasababisha kensa. Dawa hizi mbili, hii inacheza na prostate cancer. Hii dawa inatibu maradhi zaidi ya 70. Hii peke yake ina vitu 13 vilivyochanganywa ndani. Hii ina vitu 4 vilivyochanganywa. Kwa hiyo hii dawa, mwenye matatizo ya tezi dume, hii dawa atumie zote mbili hizi, hapo thamani yake ndogo kabisa. Yaani kwa zile gharama yake mtu aweza akadharau, lakini msaada wake ataubaini. Ndio maana nasema atatuombea dua. Hiyo ni tiba ya kwanza. Tiba ya pili, papo hapo mwanaume yoyote mwenye ishu ya kuziba mkojo, hii kesi sana hii, hasa watu wazima, unakuta mkojo fyu umezuia, mtu anapagawa sana. Basi mtu akitumia hizi, basi ule mkojo hutibuka, kufunguka. Alikuwepo mzee mmoja kipindi cha nyuma, nilikuwa naona anachukua dawa, lakini alikuwa akichukua hii hapa sana.
Mwisho wa siku anakuja kutushukuru, kumbe alikuwa anajitibu tatizo la mkojo, akanywa vyupa vitatu hivi, basi alikuwa na pipe, ile pipe kaiachia mpaka leo. Yule mzee kapona, na kila leo analeta wenzie wenzie. Inawezekana njia ya mkojo kukaa na kovu au kukaziba tu kwa sababu ya kipindi cha ujana, zile masturbation zimesababisha umeleta hatari hiyo. Basi kwa uwezo wa Allah, hizi tatizo la mkojo. Lakini tatizo la tatu, wale wa baba wa kaka tena wadogo wameingia ndani ya ndoa, lakini maji yao ya uzazi hayachupi. Kama hayachupi ni vigumu kupata uzazi. Kwa hiyo yule mwanaume ambaye sperms account zimeshuka chini, hii ina uwezo wa kuzitoa kuanzia 400 mpaka milioni 10 zikazalishwa, basi ukapata watoto kwa uwezo wa Allah. Kwa hiyo hapa ndani yake ishu ya uzazi kwa kina baba, dawa hizi mbili tu, tunazo nyingi, lakini hizi mbili tu, ishu ya uzazi usikose hizi dawa kabisa, usikubali kuzikosa. Lakini pia tatizo faraja ya tano au kitu cha tano kinachotibiwa au cha nne kama sijakosea, kustarehesha ndoa, starehe ya ndoa. Yule mtu ambaye kwa kweli hayuko vizuri, automatically anawahi au ni mlegevu na matatizo yote, au kile kitendo anakifanya lakini hana raha nacho, inatokea. Hizo zote ni stage za mtu kukosa nguvu za kiume. Kwa hiyo mtu akiwa na mashaka hayo atumie. Lakini maajabu yaloje, dawa hii hata mtu mwenye typhoid na malaria inamsaidia. Dawa hii hata mtoto asiokuwa na afya ya lishe inamsaidia, mtu asiokuwa na nguvu. Lakini dawa hizi maajabu, hata mtu mwenye stroke aliopoza anaweza akazitumia. Zitizame vizuri, moja inaitwa dhufu jinsia lirijal, nyingine inaitwa alqawiyul awwal. Matumizi yameandikwa. Hizi unazila kama zilivyo, uchanganyi. Kwa hiyo unachota hii unakula kutwa mara tatu, hii unaweka nusu kikombe unakunywa kutwa mara tatu. Kazi zimekubana kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, 2 times per day, it's enough, inatosha. Badala yake utakapokuwa tupo inshallah, ukiwa Mombasa, ukiwa wapi, tunaweza tukakuletea dawa hizi. Lakini ili utupate, angalia hizi namba kwa umakini, alafu nipigie, sema shekhe, naomba dawa, basi inshallah nitakuletea biidhnillahi tabaraka wa taala, popote pale ulipo, nasi tupo. Zitizame namba hizi, tupigie kwa namba hizi, namba hizi tupigie, na hakikisha ukitaka kutuma senti yako jina litokee Othman Michael Kupaza, utakuwa umenikuta mimi. Inshallah baada ya kukupa mawasiliano nikuambie wa ila liqa.